Mimi ni mjane, huwa nakumbuka nyakati hizo bado niko na mume wangu. Alikuwa na mchezo wa kuniuliza uko wapi? Yaani kishafika tu saa 12 jioni, anajua kabisa anafanya kazi mbali, lakini bado ataniuliza uko wapi? Nieleze hatua hiyo, yani kwamba nimefika wapi. Ndio natoka ofisini, anakuhesabia muda, yani ukichelewa muda wake anaofikiria labda ni saa 1:30 kutoka huko niliko kufika, anauliza tena uko wapi? Umefika wapi? Umekwama nini? Nilikuwa naona tabu. Na nikawa nasema jamani, hivi hapa sasa hivi atapiga, najitahidi kukimbia mpaka anachukua bodaboda. Lakini sasa nakumbuka zile nyakati zile. Sina mtu wa kuniuliza kwamba sasa hivi umetoka saa ngapi? Umerudi saa ngapi? Umechelewa. Kwa hiyo na feel that moment. Yaani zile nyakati huwa nazikumbuka. Natamani hata angalau mtu angeniuliza. Siku nyingine unaharibikiwa na gari njiani. Yaani wewe ndio uanze kutafakari nimpigie nani simu anisaidie. Yaani hamna mtu anakuuliza kwamba uko wapi au una shida gani au unafanya nini. Na mtu ukimpigia unaomba msaada. Wakati kipindi kile nilikuwa nikipiga simu natoa oda. Gari imeharibika, uko wapi? Niko sehemu fulani. Haya, natuma dereva, nakuja kuchukuliwa naondoka. Sasa hivi hayo mambo hayapo. Jamani, muda ni tuutumie vizuri, sio kutumia kukasirika, kugombana. Mimi saizi sina wa kumnunia. Yaani nikikaa hata kama nikikasirika na mwaga tu nakaa chumbani nacheka kwa sababu yani sina wa kumnunia. Yaani inawezekana ofisini wameniuzi, siku zile wakiniuzi ofisini narudi nakasirika mpaka nyumbani ili niulizwe umekasirika nini. Sasa hivi nikiuziwa ofisini nikiingia tu nyumbani najipa moyo, napumua kwanza, sina mtu wa kuniuliza. Kwa hiyo nafika pale nacheka cheka tu. Sasa sina mtu wa kuniuliza. Jamani, muda ni tutumie vizuri, kwa sababu moment ulionayo saa hizi, wakati ulionao sasa hivi hutaupata tena. Yaani Mungu ndo anajua utakuwa nao mpaka lini. Kwa hiyo tuutumie vizuri. Na tutumie vizuri kwa namna ipi? Kujipa furaha. Mimi nilikuwa naona tabu kuulizwa kwamba uko wapi, naogopa. Yaani kwamba sasa nikichelewa kazini mpaka namwambia bosi mimi nataka niwahi kuondoka kwa sababu jamaa atapiga simu sasa hivi. Naomba tu niruhusu niende. Na nilikuwa naona ni shida. Lakini sasa hivi natamani yani angalau niulizwe uko wapi? Nani aniulize? Yaani unaweza ukafanya kazi mpaka saa 5 usiku unaangalia saa, kumbe ni saa 5 ndio unainuka unachukua gari unarudi nyumbani. Na ukipata janga njiani ni mwenyewe na roho yako. Kwa jamani, muda ni mchache. Natamani nafasi ile ingekuwa leo, sijui ningefanya hatua gani. Lakini ndio maana nikasema jamani, tunakumbukaga shuka wakati kumekucha. Sasa wewe mwenzangu ambaye shuka bado unalo, basi usisubiri kuche ndio uanze kukumbuka. Tumia shuka lako saa hizi. Yaani tumia huu muda ulionao kufurahishana na kuwa na amani na kuwa na faraja ndani ya nyumba. Tumia huu muda kuupoteza kwa kukasirika. Hebu fikiria huyo mtu akiwa hayupo utamnunia nani? Kwa nini usimsamehe tu bure? Yaani mimi ninatamani kama ningekuwa namsamehe tu bure, yani kila dakika yani. Lakini sasa nikikwambia hivi nitakuwa sieleweki kwa sababu muda ni mchache wa kwangu umepita. Wewe kwako si bado upo ndugu yangu ambaye wewe bado upo, utumie vizuri. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa majina nijitambulishe, majina yangu mimi naitwa Niendiwe Mshana. Mimi ni mama mjane mwenye watoto wa kiume watatu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Nimemaliza miaka ya ujane tangu 2005 mpaka leo. Ni miaka 20, kumi na ngapi? Miaka 19 ya ujane. Kwa hiyo naamini unaelewa mahali nilikotoka. Na wakati anafariki mume wangu, mtoto wa kwanza yuko darasa la 7. Hajafanya hata mitihani. Mtoto wa pili alikuwa darasa la 5. Mtoto wa tatu, nataka tutiane moyo. Wewe niangalie tu vizuri. Mtoto wa tatu alikuwa na miaka 2 na miezi 3. Anaitwa Samuel. Lakini mpaka leo ninavyokuambia, yule mtoto wa mwisho sasa hivi yuko mwaka wa kwanza chuo kikuu IFM. Ninamtukuza Mungu. Kipindi chote Bwana hajawahi kuniacha. Haleluya. Hajawahi kuniacha. Amekuwa na mimi siku zote mpaka leo. Ndio maana nimeguswa sana ule wimbo tulioimba, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Yeye ananilaza kwenye majani mabichi. Haleluya. Ananilaza kwenye majani mabichi.
Hata ananihuisha na nafsi yangu, ananiongoza kwa njia ya haki. Nipitapo katika bonde la mauti, oh haleluya, Bwana haniachi, hajatuacha, yu pamoja na sisi. Haleluya.